Karibu tena mpenzi mtazamaji katika video hii ambapo tutajifunza faida za matumizi ya mbegu ya parachichi. Parachichi au jina lingine tunaita avocado kwa lugha ya Kiingereza. Parachichi tunafahamu faida zake nyingi sana ambazo wengi tunapenda kutumia parachichi. Mimi binafsi napenda kutumia parachichi na jamii kubwa ya watu duniani tunapenda kutumia parachichi kwa sababu ya faida zake nyingi nyingi sana. Sababu parachichi huwa ina protini, parachichi ina mafuta mazuri ambayo yanahitajika kwa ajili ya kujenga mwili. Parachichi ina vitamins pamoja na madini mengine kibao ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kujenga mwili na kutukinga na magonjwa. Lakini parachichi kama parachichi ina faida nyingi ikiwa pamoja na lile mbegu lake. Yaani ile mbegu mara nyingi huwa tunakula alafu tunatupa. Naamini mpaka mwisho wa video hii utakuwa umejifunza na hautatupa tena mbegu ya parachichi, kwa sababu mbegu ya parachichi ndiyo ina faida nyingi zaidi kuliko hata tunda lenyewe, yani ile nyama nyama au ile minofu ya parachichi, kwa sababu 70% ya virutubisho vya parachichi vinapatikana kwenye lile limbegu. Yaani lile limbegu unavyoona limeconcentrate pale, mule ndani ndio kuna virutubisho vingi zaidi kuliko parachichi lenyewe. Virutubisho ambavyo vipo ndani ya mbegu ya parachichi, ukichukua unga kile kijiko kimoja utapata virutubisho kama ifuatavyo. Utapata vitamini K 26%, utapata folate, utapata vitamini C 17%, utapata potassium 14%, utapata vitamini B5, utapata vitamini B6, utapata vitamini E na virutubisho vingine kwa mfano kama magnesium, manganese, madini ya kopa yani shaba, madini ya chuma, madini ya zinc, madini ya phosphorus, vitamini A, vitamini B1, vitamini B2, vitamini B3 na phytochemicals zingine nyingi ambazo zinakuwa zimejazana kwenye hicho kidude kigumu, vinakuwa vimejaa mle, ni vingi sana. Inakuwa ni kitu cha thamani sana pale ambapo tunakuwa tukitumia mbegu ya parachichi, na inatibu magonjwa mengi kama ambavyo tutaona. Kitu cha kwanza, mbegu ya parachichi ina anti-inflammatory properties, kwa maana inaweza ikazima mioto ambayo inatokea kwenye mwili. Mwili wakati mwingine unakuwa na mioto kwa sababu ya kemikali, kwa sababu zingine mbalimbali labda za vimelea. Sasa ile mioto, kemikali ambazo zipo ndani ya mbegu ya parachichi zinaweza zikaizima ile mioto na ukawa vizuri. Kwa mfano kama una shida ya kwenye joint za mifupa, una shida ya arthritis, mbegu ya parachichi inaweza ikafanya vizuri sana kukusaidia. Pia kama una mioto sehemu yoyote ya mwili, kwa sababu ukila inasharabiwa, inaingia kule kwenye sehemu za mwili na inaangalia sehemu ambazo kuna mioto, mbegu za parachichi zinakuwa zinaweza kuzima ile mioto. Mbegu ya parachichi inasaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo inaweza ikasaidia katika matatizo yafuatayo. Inaweza ikakusaidia katika kutibu madonda ya tumbo. Kwa hiyo kama una vidonda vya tumbo, mbegu ya parachichi inaweza ikawa ni msaada. Kama una shida ya gesi kujaa tumboni, tumbo muda mwingi linavuruga vuruga, magesi yamejajaa, mbegu ya parachichi inaweza ikawa ni msaada. Kama una shida ya kuhara, unaendesha kwa sababu yoyote, mbegu ya parachichi inaweza ikakusaidia. Mbegu ya parachichi inasaidia kuweza kuzalisha collagen. Collagen hizi ni vinyuzinyuzi au viprotini ambavyo vinasaidia kujenga ngozi. Yaani ngozi ili ionekane nzuri, inapendeza, inang'aa, inahitaji collagen. Kwa hivyo mbegu ya parachichi unapoitumia inakusaidia kujenga ngozi nzuri na kusaidia usionekane umezeeka wakati wewe bado mdogo. Matumizi yake nitaelezea, kuna ya kunywa lakini pia kuna namna ya kupaka kwa nje. Mbegu ya parachichi ina virutubisho vitamini C pamoja na antioxidant zingine ambazo kwa pamoja vinasaidia kuongeza kinga ya mwili. Kuna magonjwa mengine madogo madogo ambayo yanaweza yakawa na kunyemelea, unakuwa unayakwepa kwa namna hiyo. Kwa hiyo unapata muda zaidi wa kufurahia maisha yako na kuepusha kutumia pesa kwa madaktari au hospitali kwa ajili ya kutibu maradhi ambayo yanakuwa yanakusumbua. Kwa hiyo mbegu ya parachichi itakusaidia kuweza kupata hizo faida. Na hata kama una upungufu wa kinga za mwili kwa sababu yoyote, labda kwa sababu ya virusi au kwa sababu ya tatizo lolote lile, matumizi ya mbegu za parachichi itakusaidia kuongeza kinga yako ya mwili. Kama una shida ya presha ya chini, yani msukumo wa damu kwenye mwili unakuwa upo kidogo, sio ule wa kutosha kama ambavyo unatakiwa, kwa sababu damu inatakiwa isukumwe kwa pressure kubwa, sababu inatoka kwenye moyo, inabidi isafishwe kwenye mwili mzima mpaka kwenye vidole, kila sehemu. Kwa hiyo kama huo msukumo ni mdogo, unaweza ukapata shida ya kuwa kama na kizunguzungu hivi, mapigo ya moyo kwenda kasi, maumivu ya kichwa, kupoteza fahamu. Ukiwa na tatizo kama hilo, hebu jaribu kutumia unga wa mbegu za parachichi. Inaweza kukusaidia kuweza kutatua hilo tatizo. Unga wa mbegu za parachichi pia ni msaada sana kwa watu ambao wana tatizo la moyo. Kama una tatizo la moyo, unaweza ukatumia unga wa mbegu za parachichi ikakusaidia kuweza kupata uponyaji haraka. Unga wa mbegu za parachichi una kemikali ambazo zinaweza zikafanya seli za saratani ziweze kujiua. Yaani kama una viseli vya saratani vimeanza kuotaota sehemu popote pale kwenye mwili, unga wa mbegu za parachichi una virutubisho ambavyo vinaweza vikaanza kusakama hizo seli za saratani, ikazitafuta mahali popote pale zilipo, na zile mbegu za saratani zinapokutana na hivi virutubisho, zile seli za saratani zinashindwa kuvumilia kiasi kwamba zinaamua kujiua. Zikijiua maana yake unakuwa umebaki huru kutokana na ugonjwa wa saratani. Kwa hiyo pamoja na njia zingine na tiba nyingine, kama una ugonjwa wa saratani kama hapo tunaelekeza, unaweza ukaongezea unga wa mbegu za parachichi kwenye chakula chako na ukafanya mambo mazuri sana katika swala zima la matibabu ya saratani. Unga wa mbegu za parachichi inasaidia sana katika magonjwa ya mifupa pamoja na misuli. Lakini pia unga wa mbegu za parachichi unasaidia watu ambao wanahitaji kupunguza uzito. Kwa hiyo kama una mafuta yamejazana, una uzito mkubwa, namna nyingine nzuri ya kuongezea credit katika harakati zako za kupunguza uzito ni vizuri ukaongeza unga wa mbegu za parachichi. Na jambo lingine, unga wa mbegu za parachichi unaweza kusaidia kuondoa sumu mwilini. Tunaishi katika dunia ambayo ina makemikali, tunakula vyakula vingine vina kemikali tayari, tunavuta hewa ambayo ina kemikali. Ni vizuri ukatumia vitu ambavyo vinaongeza uwezo wa mwili kuondoa sumu mwilini, kwa sababu mwili wenyewe una uwezo wa kuondoa hizo sumu wenyewe kabisa, unaweza ukafanya hiyo kazi, lakini lazima usaidie kwa kupatia vitu ambavyo unasaidia kuongeza hizo uwezo wa mwili kuondoa kemikali mwilini. Sasa unaweza ukajiuliza, sasa huu unga wa mbegu za parachichi au lile parachichi lenyewe unaweza ukala namna gani ili kuweza kupata hizi faida ambazo nimezisema? Sio rahisi ukala lile mbegu la parachichi lenyewe kama lenyewe, kwamba ukang'ata, kama vile ambavyo unaweza ukala mbegu za tikiti maji, kwamba unakula tunda lakini pia na mbegu zipo ndani yake, unaweza ukala ukang'ata kwa pamoja vikaenda kwa pamoja. Lakini mbegu ya parachichi ipo tofauti kidogo. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kuitengeneza ili ifae kwa ajili ya kuliwa vizuri. Sasa jinsi ya kufanya, ukishapata ile mbegu yako ya parachichi, toa lile ganda la nje, lile ganda la parachichi, kunakuwa na ganda nje, litoe, alafu ibaki ile nyama ngumu ya ndani. Kwa hiyo ambacho unafanya, unakwangua kwa kutumia kikwangulo cha kawaida kutengeneza vitu kama unga unga hivi. Kwa hiyo ukishapata vile viungaunga vinakuwa bado vibichi vibichi, kwa hiyo unavianika. Anika sehemu ambayo haina jua la moja kwa moja, yani sio nje ambapo kuna mwanga wa jua unapita moja kwa moja. Anika tu sehemu ambayo kuna kivuli, ili mwanga wa jua usipige moja kwa moja. Kwa hiyo unaanika pale mpaka itakapokauka. Inaweza ikachukua mpaka siku 5, siku 6 hadi kukauka. Ikishakauka kabisa, unaweza ukatwanga twanga au ukatumia mashine kutengeneza unga laini wa mbegu ya parachichi. Ukishapata unga, utunze kwenye chombo ambacho hakipitishi mwanga kawaida, ili uweze kutumia kwa siku zinazokuja. Kwa hiyo unaweza ukaitunza kwa muda mrefu bila kuharibika. Jinsi ya kutumia. Kuna namna tatu za kutumia unga wa mbegu za parachichi. Namna ya kwanza ni kama unatumia tu kawaida, hauumwi ugonjwa wowote. Kwa mfano kama mimi naweza nikasema naweza nikatumia katika matumizi yetu yale ya kawaida. Sio kwamba ninatumia ili niweze kutibu ugonjwa fulani. Kwa hiyo unatumia tu kama sehemu ya chakula. Kwa hiyo unaweza ukachukua ule unga ukaongeza kwenye maziwa, maziwa kama ambavyo tunajifunza, maziwa hai, maziwa ambavyo kama ambavyo tunajifunza kwenye Kwenye channel yetu hapa. Lakini pia unaweza ukaongeza kwenye maji, ukanywa maji tu kawaida. Unaweza ukaongeza kwenye juice. Umeshatengeneza juice yako, unachanganya kidogo na unga wa mbegu za parachichi. Unaweza ukaongeza kwenye smoothie, yani matunda ambayo yamesagwa bila kuchujwa, unaongeza kidogo unga wa mbegu za parachichi. Unaweza pia ukaweka hata kwenye mboga. Umeunga mboga yako vizuri katika mchanganyiko ule, weka kidogo na unga wa mbegu za parachichi, inaleta kitu fulani ambacho ni kizuri. Matumizi ya aina ya pili ni watu ambao wanatumia kwa ajili ya kutibu ugonjwa, yani wako serious, wanatumia kama dawa. Unatakiwa ufanye hivi: chukua vijiko viwili vya unga wa mbegu za parachichi, vijiko viwili vya unga wa mbegu za parachichi, alafu na kijiko kimoja cha asali. Vijiko viwili vya chakula vile vya unga wa mbegu za parachichi na kijiko kimoja cha chakula cha asali. Tumia asali mbichi. Ukitaka kujua asali nzuri, usichanganyikiwe na majina ya kibiashara, mara hii ina rangi fulani na rangi fulani, au nyuki kubwa nyuki ndogo. Hapana. Asali nzuri ni ile ambayo ukimimina tu hivi inamiminika bila kukatika katika. Ile ndio asali nzuri. Kwa hiyo tumia ile asali kijiko kimoja na vijiko viwili vya unga wa mbegu za parachichi. Unachanganya kwenye kikombe cha maji ya moto. Kwa hiyo unakoroga, unakunywa. Unakunywa hivyo mara tatu kwa siku, yani asubuhi, mchana na jioni. Ukifanya hivyo, baada ya muda utaanza kuona dalili za ugonjwa ambazo zinakusumbua zinakuwa zinapotea. Hicho ni chakula. Kwa hiyo unapofanya hivyo ni kama tu unafanya kazi ya kuongeza virutubisho vingi mwilini na kufanya ugonjwa wako uweze kutoweka. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu ukifanya hivyo kwa uaminifu, ugonjwa wako utaisha kabisa. Kitu cha muhimu kwamba usichemshie unga kwenye maji. Yaani kwamba unachemsha chai alafu ukachemshia ule unga mle kwenye maji, unakuwa unaharibu, unakuwa unaua virutubisho, unakuwa unaharibu kabisa muundo wa vile virutubisho kwenye unga. Kwa hiyo ni vizuri ukatumia kwenye kikombe ambacho tayari umeshatoa jikoni yale maji. Lakini pia usifungwe, yani usifungwe na mawazo ambayo nimekupa. Hebu ongeza mawazo yako, panua mawazo yako, jaribu kufikiria hata nje zaidi. Kwa sababu hii chai pia unaweza ukainogesha na vitu vingine. Unaweza ukaweka iliki, ukaweka mdalasini, ukaweka mchaichai, ili ukifanya iwe inanoga, iwe nzuri. Kwa hiyo wewe mwenyewe kulingana na unavyowaza, cha muhimu tu hakikisha kwamba unachokiweka ni kitu sahihi. Weka kitu ladha tofauti tofauti ili uweze kufurahia. Dawa sio lazima iwe chungu. Unaweza ukapata dawa nzuri kama hiyo ambayo pia ni tamu na ukafurahia chakula chako. Na kwa ajili ya urembo, yani kupendezesha ngozi na muonekano, ujue kwanza kitu cha muhimu kwamba uzuri au urembo unaanzia ndani kabla ya nje. Unaanzia ndani. Kile kitu ambacho umekula, kile kitu ambacho umekunywa, ndivyo ambavyo vinafanya ngozi yako ionekane vizuri au ionekane vibaya. Kwa hiyo kama unakula vibaya, utapata kazi ngumu sana kuweza kupendezesha ngozi, kwa sababu uzuri umeanzia kwa ndani, ila wewe umepambana kuanzia nje. Umekula vyakula vibaya, unakula chips, unakula mafuta mabaya, unakula wanga, unakula sukari, ngozi inakuwa inazeeka, ngozi inakuwa inaharibika kila siku, kila siku inaharibika. Kwa hiyo hata kama ukitumia makeup, ukitumia nini, zinazidi kuharibu zaidi ngozi, kwa sababu nadhani unafahamu kwamba makeup kadri unavyozidi kutumia ngozi inazidi kuonekana imezeeka. Kwa hiyo ni vizuri ukaanzia ndani, kula chakula kizuri, alafu ndio uje nje, weka vizuri sana ngozi yako kwa upande wa nje. Unaweza ukatumia unga wa mbegu za parachichi pamoja na vyakula vingine kwa ajili ya kupendezesha ngozi kwa ndani. Yaani ili vile vitu ambavyo vinatengeneza ngozi vianze kutokea na kuifanya ngozi ianze kupendeza. Wakati huo sasa wewe ukianza kupambana na upande wa nje. Kwa hiyo kwa upande wa nje, jinsi ya kutumia unga wa mbegu za parachichi, unaweza ukachukua unga kidogo ukachanganya na ule mnofu mnofu ule wa tunda lenyewe la parachichi. Kwa hiyo nadhani hili swala sio geni. Wanawake wengi au watu wengi ambao wanatengeneza scrub, wanatumia sana mambo ya parachichi kwenye ngozi na kwenye nywele. Sasa hii unaweza ukaongezea kwenye hiyo mnofu mnofu ambao unatumia, ukaongezea unga kidogo wa mbegu za parachichi, alafu kachanganya, alafu ukapaka. Unapaka alafu unasugua kwa dakika kama 5, dakika 7 hivi. Baada ya hapo unaosha kwa maji ya vuguvugu. Ukifanya hivyo utadhani mambo utaona yanakuwa vizuri. Lakini pia mbegu za parachichi Unga wake unaweza ukachanganya pia kwa product zingine za dukani ambazo huwa unazitumia kwa ajili ya kupendezesha ngozi. Natamani huu uwe mwisho wa matumizi mabaya ya parachichi. Yaani kwa nini utumie 30% tu alafu 70% uzitupe jalalani? Kwa nini? Wakati nimekufundisha jinsi ambavyo unaweza ukafanya. Wengine unaweza ukatumia hii kama nafasi ya biashara. Unaweza ukatengeneza unga mbegu za parachichi nyingi, ukazipaki vizuri, ukauzia watu ambao hawapendi kujihangaisha kutengeneza vitu kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza mwenyewe ukaanza kuwauzia. Inaweza ikawa pia ni fursa nyingine ya biashara. Okay, nimefikia mwisho wa somo hili. Na kualika kama ni mara ya kwanza kufika katika chaneli yetu na kuangalia hizi video, na kushauri uweze kusubscribe. Bonyeza kibatani chekundu, subscribe, alafu weka na alama ya kengele itakayotokea ili kila nikiweka video nyingine uweze kuwa wa kwanza kuweza kuona ule ujumbe kwamba kuna video mpya, alafu unakuwa unajifunza. Na pia unaweza ukashare na rafiki zako, kwa sababu kuna wengine hawajui matumizi ya unga wa mbegu za parachichi na jinsi ya kutengeneza. Kwa hiyo watafurahi pia kuona ukishiriki pamoja nao mbaraka huu. Hadi wakati mwingine tutakapoonana, na kutakia amani ya Mungu iweze kuwa pamoja na wewe. Peace.